Na mataifa 20 barani Afrika yanashinikiza mabadiliko na utekelezaji wa sheria zinazolinda wanawake. Wakizungumza kwenye uzinduzi wa muungano wa Africa Family Law Network, viongozi wanawake walikubaliana kushughulikia changamoto zinazowakabili wanawake katika jamii kama vile dhulma za kijinsia na kunyimwa haki za kiuchumi na urithi, miongoni mwa changamoto nyinginezo. Timothy Kipnusu na taarifa hiyo.
Washiriki kutoka mataifa 20 ya bara Afrika walikongamana jijini Nairobi kwa kongamano la siku 3 kujadili njia za kulinda haki za jinsia ya kike.
We have highlighted in the reports which come out every 5 years, over 180 countries that have such practices, but it is not exhaustive list. And as we continue every 5 years, we update that report to capture more countries. But the good news is that countries are responding, and over 50 countries have reformed the laws that we have cited in those reports. A good example is Kenya.
Wakiongea wakati wa uzinduzi wa vuguvugu la sheria kuhusu familia barani Afrika, wadau walisikitika kwamba sheria za kifamilia zinazobagua zimesababisha ukiukaji wa haki za kibinadamu za jinsia ya kike.
These are very archaic, barbaric, discriminatory laws, and that is why we are saying let's go back to the drawing board and we want to reform these laws because our constitutions have moved steps ahead. They promote equality, but our laws have not yet met this standard.
Wanawake hao sasa wanataka mataifa ya bara hili kuharamisha desturi kama vile ndoa za mapema, ndoa za lazima, urithi wa wajane pamoja na ukeketaji wa wanawake.
You and me go back to your records, you discover that women own one property of the world. Can we continue like that, where women can be doing all the work, but they can own 1% of the world's property?
Countries such as Angola, Cote d'Ivoire, Egypt, Nigeria, South Sudan, Sudan and the Gambia have discriminatory inheritance laws that deny women and girls equal access to familial property.
Hali kadhalika walitoa wito kwa serikali za mataifa mbalimbali kuhakikisha kuna mazingira bora ya kufanya kazi kwa wanawake wanaotetea haki za kibinadamu, hususan wale wanaoshughulikia sheria za familia.
They are mute. So what we are doing is trying to give them voice and make them more visible.
We call on African states to ratify, domesticate, and implement the protocol to the African Charter on Human and People's Rights on the Rights of Women in Africa.
Timothy Kipnusu, Darubini.